Tuchague hivi vinanda chetu cha R&B hapa, sample zetu za R&B kama hizi, tunapiga. Njia hii itakusaidia hata ukipiga live kwa kupitia keyboard yako ya nani. Umeona eh? Kwa unaweza ukapiga live ukarekodi, lakini mimi nitatumia tu kupanga hapa kama kawaida. Okay. Sasa tunapangaje? Nitatafuta, nawasha tempo yangu. Kwa kufanya unabonyeza control alafu unabonyeza A kwa pamoja bila kuachia. Maana yake una select yote ulichokifanya. Unabonyeza alt, unabonyeza Q tena kwa pamoja. Lakini pia lazima kwenye itafunguka kitu kinaitwa piano roll quantizer. Kwa hiyo ikifunguka hii quantizer, una click kwenye kiji folder hapa juu. Ukisha click unachagua third beat. Chagua third beat, unaweza ukai click afu ka open au ka double click tu hapa hapa. Kwa afu na accept. Kwa ume quantize kwenda kwenye huo mfumo wa 1/3. Kwa unaweza kurudia kitu kile kile kwa control all uka alt Q kwa ajili ya quantize na hivyo vingine, maana kuna vingine vinakuwa havijakaa sawa. Tayari inakuwa FL yako imesha tunza memory ya third beat. Kwa hiyo una accept tu. Kisha accept unaendelea.
Kwa hiyo unaendelea na vitu vingine kuvipiga, ila usisahau kusave. Unaweza kuja save hapa, unachagua folder lako, una save chakacha kwa kinanda. Okay, lakini kitu hicho unaweza kukipiga kwa kutumia hata zile zile samples hapa hapa tu, zile samples za kawaida, lakini mimi nimependa kutumia kinanda. Of course sometimes unaweza ukawa na idea ya kupiga live kwa kutumia hiyo MIDI control yako, hii keyboard ndogo, hiyo mini keyboard au keyboard kubwa kama unayo. Okay. Lakini pia unaweza kupiga pamoja na kick. Let's say kick piga, unaweza kupiga kwa nje tu. Sio lazima kupiga mule mule, japo kuna kick mule, lakini of course naonaga kiki nzuri sana ni zile kiki ambazo unapigia nje, Sababu kwanza unakuwa na mandate nazo kuzicontrol kwa kiasi kikubwa. Okay, kama kawaida una control all alt Q una quantize. Tayari FL Studio yako ishatunza memory, unaendelea. Okay, kitu kama hicho unaweza kutafuta snare yako au kaishia hapo hapo. Kwa the way wewe mwenyewe unavyoweza kujaza beat yako ili iweze kuleta mvuto. Kwa of course unaona hapa ni jinsi gani tumeweza kufikia mzunguko tena kirahisi zaidi. Of course kila kitu kina formula yake, so bila kuelekezwa huwezi kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo lazima uelekezwe ndio uweze kufanya. Okay, tunapigia kwenye piano roll. Umeona hapa nimechagua sample ya snare, nikafungua piano roll napiga. Kwa kama kawaida na control A, unabonyeza alt, unabonyeza na Q kwa pamoja. Una accept kwa sababu tayari ishakalili ile, ishatunza memory FL. Kwa hiyo unaweza ukatafuta tena, kwa sababu hizi ni percussions nzuri, sana.
Kinanda zinatengeneza ladha fulani hivi kama alive. Of course pia disadvantage ya percussion za kwenye kinanda moja kwa moja tayari zishakuwa mixed, zina reverb, zina kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukatulia na hiyo plugin yako ukaanza kuiset vizuri ili kuweza kuondoa reverb labda kama huitaki, kuondoa effect yoyote ambayo iko kwenye hicho kinanda chako. Hope utakuwa unanielewa vizuri sana. Kwa kama hivi nimeongeza kitu hapa kimeleta ladha pia. Nice. Vizuri kabisa. So unaweza ukaongeza vitu zaidi, vitu vingi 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 vingi. Vingi sana ukaweka. Lakini make sure vitu vyako vinasikilizana, vinapeana nafasi, kwa sababu unaweza ukaweka vitu vingi mwisho wa siku vikakukost kama mixing nzuri hujui. Of course unaweza kufanya mixing vitu vikashindwa kusikilizana. Okay, tupige tena. Okay, kwa hiyo hapo unaweza kupiga vinanda vyako tu moja kwa moja vikaja vika sound poa. Tuchukulie tu mfano, tuweke hapa kama unavyoona, alafu tunabadilisha hapa pattern yetu, tupige kinanda kidogo.
Melody sio nzuri sana, lakini katika hali ya kufanya haraka haraka ili kuweza kuonyesha. Ukishapiga kama hivi hivi unakuta umeipiga lakini hailii kwa usahihi sana, haiingii sana. Kwa hiyo ili iweze kukamatana, kusegment kwenye beat yako, basi uta control, utabonyeza A ili ku select yote kwa pamoja, utabonyeza Alt alafu na Q ili uweze kuquantize. Lakini kumbuka FL Studio yako tayari imeshatunza memory ya third beat, kwa hiyo unabonyeza tu accept hapa, ukisikiliza itakuwa imetoka. Okay. Hii ndio simple way kabisa, njia rahisi ya kuweza kupiga beat yako ya chakacha. Of course nimekufundisha njia mbili. Njia ya kwanza inapatikana katika video ya kwanza ya kukuonyesha njia ile ya kuseti kwenye project setting, ambapo utaset beats and bars. Nimetoa maelekezo. Lakini pia njia ya pili nimenifundisha hapa kwa kutumia piano roll na quantize, unapata beat yako kabisa bila kuseti katika project setting. Of course kuna kitu nimekigusia kidogo kinachohusiana kwa beats and bars, nitaelekeza, nitawafundisha namna ya kuzijua time signature, ni namna gani unaweza kuzijua hizi sehemu hizi. Kwa hiyo kama unafuatilia basi endelea kufuatilia, na kama huja subscribe, subscribe. Kuna mambo mazuri sana yanahusiana na FL Studio na software nyinginezo. Jina langu ni Nimery Faqih. Asante sana kwa kunifuatilia. Mwenyezi Mungu akupe nguvu, akupe afya. Asante sana.